Nitakusaidia ukemboi uende utoe hiyo mimba, lakini maybe utakuwa katika zile harakati za kutoa hiyo mimba, utakufia huko nje. Ni mimi nitalaumiwa kwa sababu ni mimi nilikutorosha. Kama sio mimi. Ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. And guys, in case you are new to our channel, please subscribe. Wachani niwaambie Wakenya wenye wako Gulf, not even Saudi Arabia. Leo tunaongelelea Gulf at large, eh? Na leo we are talking about Kenyans, eh? Nataka kuambia mulale na Waititu kabisa, panueni miguu kabisa. Najua hakuna miguu yangu imepotea, lakini panueni miguu kabisa. Let me tell you something guys. Chukueni Waarabu video kabisa mkituonyesha vile mnarepiwa. Hmm? I know and I'm not siding with Arabs, I'm not siding with Kenyans, eh? Lakini guys, wacheni niwaambie, we are risking our lives. Guys, kwanza wacha niongelelee tu Saudi Arabia peke yake. Sheria ya Saudi Arabia sio kama sheria ya Kenya. Na nashindanga kuwaletea sheria za hapa. Wacheni niwaambie, kama hapa, if you are caught stealing, red-handed stealing here in Saudi Arabia, my friend, watakukata mkono mmoja. Hakunanga ati story za oh, ati oh, hapana. The reality, can you guys go and Google sheria za hapa Saudi Arabia? Ukirep mtu, hiyo inakuanga kuuliwa direct. Na nawaambianga ni sheria zimetungwa kutoka kwa Quran. Ebu jaribu kuongea na Waarabu, jaribu kukua marafiki za Waarabu, hizi vitu wakuelezee. Kama si hivyo, kuwa rafiki na Google, hizi vitu mtaelezewa na Google vizuri sana. Nataka kuwaambia Wakenya, Laleni na Waarabu kabisa, muwapanulie miguu kabisa. Lakini kama is real, kama is waiting for you. Wacheni niwaambie, mimi I have so many cases. Na mimi nimeokoa watu wengi wenye wamekuwa kwa rape cases. Lakini mimi nakuambianga uniambie ukweli. Kama unataka nikusaidie uniambie ukweli. But guys, listen to this. I know many of you wenye wamekuwa wakilala na vijana wa hiyo nyumba, wa baba wa hiyo nyumba. Lakini wacheni niwaambie, kitakuja kuwaramba, kitawaramba. Wengine wanatuomba hata tuwatoroshe, eh? Unajua kitakuramba lini? Wachana na stori za Makemboi. Mi naongelelea watu wenye wako kwa contract. Mi naongelelea watu wenye wako kwa contract. Lala na Mwarabu kabisa, eh? Hata amwage nje, lala na yeye kabisa. Hmm? Hata akwambia yeye ananga maspambo, lala na yeye kabisa. Ile siku utapata mimba ndio utajua Saudi Arabia sio Kenya. Are we together? Are we together? Mimi naongeanga kitu yenye nimekuja hapa. Ni vile mimi sitakangi kuanika mtu akikuja kwa inbox ananiambia nimsaidie, nimsaidie, lakini hizi kesi zimekuwa mob. Na mimi I always tell you guys, wakati ambao maybe ndio Waarabu wanafanya hiyo kitu, kuna rape cases mingi, lakini mtuambie pia nyinyi inaanzanga aje, inaanzanga aje? Hmm? I know, lakini wacheni niwaambie, kesi zimejaa kwa inbox, ni vile tu sitaki kuanika watu mimi. Mimi husaidia watu kama nimenyamaza, kama nimefunga mdomo. Lakini nikipatana na mavideo zako chafu pale TikTok, Facebook, lazima nitachukua hiyo video ndio ni warn wa Kenya nayo. Ndio juu najua kitakuja tu kuumana. Waarabu hawafai kuanikwa kwa mitandao, my friend. Waarabu sio kama Wakenya. Na kama utachukua video, hakikisha uso ya Mwarabu unaweka sticker ama unaficha uso ya Mwarabu.
Na hata wengi wenu mnajua ni sheria Waarabu sana sana wanawake hawafai kuonekana. Unawaonanga kwa Facebook, unawaonanga kwa mitandao wakiwa wamejieka sijui kwa profile picha, mnawaonanga. Kwa hivyo you guys, you have to be serious about what you are doing. Nyinyi panueni miguu kabisa, alafu mnakuja kwa inbox mnatuambia vile mnataka tuwatoroshe. Mimi I don't kemboisha, my friend. What if Mwarabu atakupea mimba? Imagine bwana wa wenyewe anakupea mimba, uko Saudi Arabia, ulikuwa umekuja kutafuta kazi. At least ubadilishe maisha ya kwenu, lakini ukaona munchulus ndio ya maana kuliko pesa. My friend, let me tell you something. Maybe Mungu alikuwa amekubariki na ako kamtoto peke yake. Wakati ambao unakuja kwa inbox unaanza kunililia, unaniambia unanionanga nikifanya video na makemboi nikusaidie ukemboi. Yes, nitakusaidia ukemboi uende utoe hiyo mimba. Lakini maybe utakuwa katika zile harakati za kutoa hiyo mimba, utakufia huko nje. Ni mimi nitalaumiwa kwa sababu ni mimi nilikutorosha. Kama sio mimi kukutorosha, au ungeenda utoe mimba ukufie huko nje. My friend, wacha nikwambie, wakati ambao uko kwa contract na wewe Mwarabu wako anajua utokangi nje, anajua hakuna driver kwa hiyo nyumba, utasema umetoa hiyo mimba wapi? Na they calculate for you date, waone hiyo mimba umepata ukiwa kwa nyumba yao. My friend, unaweza fungwa hata milele, na ujue huyo mtoto hautarudi na yeye Kenya. Yani they will take care of you after umepata mtoto, eh? Wata take care of you. Lakini guys, huyo mtoto hautaenda na yeye Kenya. Ni sheria ya hapa Saudi Arabia. Wewe ndio utasikia uchungu wa mwana wakati ambao atakuwa anatoka kwa katamu kako, lakini hautatoka na huyo mtoto hapa Gulf. Hata inaweza kuwa ni kesi after that. Believe it or not. Mimi nashindanga kuambia vitu hapa, mnaona kama ni stories za jamba na vitu zinakuja zina happen. Mi nasikianga vibaya wakati ambao naongea kitu na next maybe 1 month, 2 months naiona kwa mitandao ni kitu imekuja, ndio hiyo. Mtu ndio huyo ameuliwa juu ya 1 2 3. Mwingine ndio huyo amepatikana kwa airport kwa sababu alikuwa amebeba banki. Mwingine ndio huyo amefungwa kwa sababu tu ya kuchukua Waiguru nini video. Mwingine ndio huyo. Watoto wa Waarabu mwache kuweka kwa social media hata kama umepewa ruhusa. Unaona vitu zingine makemboi wanafanya, kumbe yeye atafanya na atoke kwa hiyo nyumba. Mtu mwenye uko kwa contract unafanya vile kemboi anafanya, utajiingiza kwa shimo yenye hauwezi jitoa, my friend. Mimi nataka mpanue miguu kabisa, mpanulie Waarabu miguu hivi kabisa. Wakati ambao unalala na Mwarabu, wewe unakuanga umefikiria nini? Watu wanakuanga sijui na toothpick, watu wanakulanga tu Indomie kila siku, eh? Watu wenye hata huwezi sikia kautamu, eh? Hiyo ni kifo unakuanga ukitafuta na ni madharau na ni utapewa heshima dogo, utaonekana we ni mpumbavu, we ni mjinga, we hauna heshima zako. Guys, can we respect ourselves? Na sijui kwa nini kila saa ni Wakenya, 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 Wakenya wamekata munchulus, Wakenya wamefanya nini, eh? Wakenya wanauana Saudi Arabia, eh? Mnajua kwa nini hakuna visa? Mnajua kwa nini hakuna visa za Saudi? Hebu jiulizeni na mjijibu. Guys, manze tubadilishe hizi tabia, sio poa. Sio poa, tunaharibia hata wale wenye wako innocent, wako serious, wanataka job. We are just, yani tunawaharibia. Wacheni manze pia wao wakuje wapige aso hapa. Kama nyinyi vile mmepiga aso. Hey, manze. Na kama unakuja Gulf, tafadhali funga miguu, funga miguu, miaka 2 sio mingi. Temptation, even Jesus was tempted. Eh? Was tempted not even once. Alitemptiwa mara ngapi na alishinda hayo majaribu. Wakati ambao unaona kijana wa Mwarabu anakuja anaanza kukushikashika matiti, wewe unasema oh my God, nilikuwa nataka kanishike. Jesus, ni hivyo basi, eh? Anakuja anakushika matako unasema oh yes, haki ya Mungu. Uwe.
Kumbe ametumwa na wewe hujui. Unasikia mautamu zinapanda mpaka kwa nywele, mpaka kwa nini? Ametumwa. Ametumwa na hapo ndio utauliwa sasa. Hmm? Na hapo ukiambiwa, ndio maana unaona wengine wamefungwa, wanasema wamefungwa bure. Hakuna mtu amefungwa bure. Tuambieni mlifanya nini? Wengine mnachapwa, mnasema mnachapwa bure. Hapana, kuna sababu Mwarabu hata simama akuchape bure. Nimesema sitetei Mwarabu, sitetei Mkenya. Mimi naongeanga kivyangu na vitu zenye nimeona, na tafadhali ukikuja kwa inbox yangu uanze kuniambia nikukemboishe. Mi mwenyewe mimi sio kemboi. Mimi sio dalala. Nitakukemboisha nikupeleke wapi? Yes, niko na marafiki wengi ambao ni madalala na makemboi. Lakini tumepatana online, si eti ni watu najua. Ni watu tumepatana online, najua kwao, kama waliniambia kwao ni wapi najua. Lakini mimi siwezi torosha mtu. Takutorosha, utaenda kutesekea huko nje. Eh? Usiwahi ona ati mtu anakaa huko nje vizuri na we utake kukemboi. Hmm? Ati juu unaona anavaa vizuri, anakunywa pombe, anakunywa shisha, eh? Ananunua nguo zenye anataka, analipwa pesa mingi. Maybe hata hiyo pesa imsaidii. Hmm? Hujui hizo nguo anapata aje? Eh? Hujui hiyo pombe ni mtu anamnunulia ama ni yeye? Eh? Tuwache sherehe kama tuko Gulf, tuwache sherehe, tuwache umalaya, tufunge miguu na tutarudi kwetu tukiwa wazima. Ah. Anyway guys, please subscribe to my channel. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Bye bye. I love you so much.